Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebecca tunakuja na swali kwako wewe unayetusikiliza na sisi wenyewe tunajiuliza. Je, unamjua Mungu au unamfahamu Mungu? Hmm? Rebecca, mimi nikuulize, wewe unamjua Mungu, unamfahamu? Which one?
Nataka kuamini namjua Mungu au najaribu kumjua, kwa sababu naye Mungu ni neno la Mungu linatuambia tuweze tukamjua kabisa, yani especially wakati bado tuko huku ulimwenguni, lakini najaribu kumjua Mungu niseme hivyo kiufupi.
Mm, exactly. Mm. Unajitahidi kumjua Mungu. Okay.
Yeah,
Kwa sababu hata tukiangalia, hebu hata tuzielezee tofauti za kibinadamu za kujua na kufahamu.
yeah.
Pana tofauti. Mi naweza nikakuuliza tena, Rebecca, unanijua, unanifahamu?
Nakujua, nakujua
Kwa nini?
kwa sababu nakujua, yani unajua kumfahamu mtu, yani unakuwa kama unamfahamu kwa mbali, yani nafahamu habari zake, naweza hata nisiwe sijamuona huyo mtu lakini namfahamu, umeona.
Mm, exactly. Mm, yeah, true.
Lakini mtu ambaye unamjua ni mtu ambaye una mahusiano naye.
Exactly.
Ndio hapo sasa, ndio maana tunasema kuna tofauti ya kumjua Mungu na kumfahamu Mungu. Wanadamu wengi wanamfahamu, yani wanajua kwamba yupo Mungu, yani hata kama akisema hasemi, atakwambia sijui kuna nini, wanasemaga kuna nini the nini, wao wengine wasioamini kuna Mungu wanakuambia universe, sijui the universe, whatever it is, but wanajua kuna wanafahamu tuseme, ehe, wanafahamu kwa kweli
Ni kweli. Power of universe. Mm, yeah. Mara power of nature. Mm, okay. Yeah, ni kweli kama hivyo ulivyosema Rebecca, is very true. Unaona, labda tuanze hivi, tutolee mfano hata kwa hawa labda tuseme masuperstar. Mi nikikuuliza Beyonce, naweza nikasema namjua, namfahamu Beyonce, simjui, lakini nafahamu kuna mtu anaitwa Beyonce, sijawahi kumuona kwa macho, lakini nafahamu kwamba Beyonce ameimba, na unaweza ukaniuliza wimbo wake nikakuimbia.
Yeah.
Naweza nikasema nafahamu Beyonce anaishi Marekani, hmm?
Na unamjua na umfahamu mume wake na watoto wake na watoto
Nafahamu na mme wake, lakini nikitaka kusema kwenda in detail, I don't know her. Unaona, siwezi kusema kwamba hey, naweza nikamtumia message, naweza nikaongea naye akafa.
Akapokea, akakujibu.
Umeona eh?
Unaweza ukapata njia njia ukapewa namba, lakini je, ukimtumia atakujibu?
Yeah, si hiyo tu manini ma Instagram siku hizi si wana maakaunti yao, lakini utaingia humo mwandikia kujibu who are you?
Yeah. Me, wapi?
Kwa hiyo hawezi, utakuwa tumejisumbua, umepoteza muda. Kwa hiyo kuna ile kwamba tofauti sasa ya hawa ma celebrity na Mungu ni kwamba Mungu unapotaka kumfahamu au kumjua yeye, kwa vile anatupenda kwanza, yuko ready. Umeona? Lakini ni kweli kwa mfano wako ulivyosema Rebecca, is very true. Kuna majority, yani kuna watu wengi sana ambao wana believe tu kwamba Mungu yupo, labda tunaamini Mungu anakaa mbinguni, unajua eh? Au Mungu aliumba mbingu na nchi, lakini zaidi ya hapo hawajui chochote. Ukimuuliza Mungu amekufanyia nini, anaweza asiamini. Mwingine ukimuuliza kwamba je, Mungu anaweza akakusaidia hiki na hiki, anaweza akatumainia tu kama hawa tunaosema wanaoamini universe tu, anaweza akasema tu ni nature. Nature bwana, ikiamua niwe vizuri nitakuwa, nature ikiamua niwe vibaya nitakuwa. Umeona? Kwa hiyo kumbe pana umuhimu wa kumjua Mungu, na ndio maana pana neno ambalo linasema ukimjua Mungu inakuwaje?
Yeah, neno liko katika Ayubu 22 mstari wa 21 inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Mhm. Umeona? Kwa hiyo faida ya kumjua Mungu. Kwa hiyo kumbe kama neno linatuambia tumjue ili tupate amani na mema yatuijie, ina maana kuna kumfahamu ambako ndo unakuta mtu huna amani, unakuta huna mema yanayokuijia kwa sababu una moyoni mwako unaweza ukafikiri unamjua Mungu, lakini kumbe humjui Mungu, unamfahamu tu eh? Unamfahamu na
Yani I think vile vile kumjua, yani kumjua mtu, unajua anapenda nini, unajua ana uwezo gani eh?
hapendi. Yeah.
Yani unaweza hata kama kwa Mungu, kwa mfano kwa Mungu sisi kumjua Mungu kingine ambacho labda sio kwa wanadamu tunaweza tukajua, unamtumainia Yaani wewe ndio tumaini lako, ndio huko unaposema kwamba namjua Mungu.
Yeah.
Yaani hata ukipita kwenye moto unajua hii itakuwa Mungu tu ana test faith yangu. Unaweza kuna vitu vingine unavipata unasema hii haiwezi kuwa Mungu hapa, shetani hapa, Mungu wangu hawezi kufanya hivi. Umeona, kwa sababu unamjua, unajua karakta yake, eh?
Mm.
Ni sawasawa na mtu unaweza ukamnani, yani kwa mfano baba yako au nani, unajua ile, au tuseme kama baba hivi, si mtu unakuwa unajua baba anapendaga kula mboga fulani, au baba akija anakaa kwenye kiti hiki, tunakuwa tunajuaga hivyo vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini mimi say for example, tuseme kwa mfano mzee Malima angekuwepo, mimi sijamjua hivyo kusema kwamba niende nikamapproach, hata topic ya kuongea naye sina.
Mm.
Kwa sababu gani? Sikumjua.
Yeah.
Lakini ukiwa unamjua mtu, unajua hata topic, unajua huyu nikiongea naye topic hii, tuta hapa tutaenda.
Kwa hiyo yani ndio kuna ile kwamba umetolea huo mfano wa kama angekuwepo baba, ina maana wewe ungefika kama mtoto, ungebehave tu kama mtoto kwa kusubiri mkubwa anasema nini nifanye nini.
Yeah.
Usingeweza kufika ukaanza ngoja tu nianze kuunganisha story.
Niwe free.
Ah ah. Ungefika tu na vitu vya kawaida tu, shikamoo mzee, marahaba, ujambo, si jambo, za huko nzuri, labda nimemwacha Joy, Joy amenituma na kusa. Kwa hiyo ungeongea vitu ambavyo tunasema nini general.
General.
Kwa hiyo hata kwa Mungu kuna ile watu wengine wanaweza wakawa na ile tu general relationship au general, yeah.
Conversation. Ile ndio sasa.
Kwa hiyo ukiwa na general relationship ina maana conversation nayo inakuwa tu ni general, sawa sawa na ambavyo ukienda sehemu kwa wakuta tu watu wengi ukasema jamani, good morning, atakayejibu ajibu, asiyejibu ajibu.
Yeah. Unaanza tu weather today, weather is so bad. Every time it's weather.
Tena na kwamba sio pote utaenda tu uanze weather is no bad. Kwingine unaweza ukajikuta unaongea peke yako kama huna relationship na watu, umeona? Mm-hmm. Ni sana kuchekeshe leo. Leo nimekwenda library, kufika nimezoea na mkutaga security mwingine. Leo nikakuta security mwingine ni mwanamke. Kwa hiyo nikamwangalia, lakini kwa sababu weather ilikuwa inakaa kama asubuhi na mimi nimechelewa kuamka, ilikuwa kama saa 7 na unajua nimemwambia nini? Good morning.
Good morning. Yeah.
Akageuka tu akaniambia, should I just answer morning because it looks like morning?
Oh.
Nikacheka tu nikamwambia ukiona hivyo ujue nimetoka kuamka sio muda mrefu. Nikamwambia anyway, good afternoon. Lakini hiyo ni general conversation.
Conversation.
Hanijui hata akienda huko kwenda kusalimia, kusimulia I mean, hawezi kwenda kusema Joyce amefanya hivi. Hajui jina langu na mimi sijui jina lake.
Yeah.
Umeona hata wewe hapa nimekwambia security. Umenielewa? Kwa hiyo jamani, tujitahidi kumjua Mungu ya
Na uzuri wa kumjua Mungu ni kwamba ukimjua na yeye anakujua, kwa sababu unakumbuka ile bali nani anasema hivi, nani Bwana Yesu akasema, mimi kuna watu watakuja wataniita Bwana Bwana, alafu nitasema nini? Mimi siwajui.
tokeni siwajue.
Kwa sababu gani? We mwenyewe ulikuwa humjui, wewe mwenye bosi unamfanyia kazi bosi humjui.
Yani it's very tricky na it's very true Rebecca.
Yeah.
Kwa sababu gani? Kama ulivyotangulia kusema mwanzo, hakuna mtu ambaye anaweza akaja akajifunza akafika sehemu akasema yeye sasa namjua Mungu 100%.
Yeah.
Na hiyo sio point kwamba ya kusema tunataka tumjue Mungu kwamba Mungu vile, no, ila point ya kusema kumjua kama tumegeneralize, lakini ni tunataka tujue Mungu anataka tufanye nini ili tumfurahishe, kwa sababu mapenzi yake exactly.
Mapenzi yake.
Kwa hiyo kwa kufanya mapenzi ya Mungu au kwa kutaka kujua mapenzi ya Mungu ndio kumjua Mungu.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ikiwa na maana kwamba kuna vitu vingine ambavyo ni kawaida kabisa, naweza kusema labda hiki wala kimuudhi Mungu. Umeona? Lakini kumbe ukakuta kinamuudhi. Kwa hiyo ukaacha ukamfurahisha Mungu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tunajaribu kunini kuongea na kumwomba Mungu pia atusaidie ili tuweze kumjua Mungu ili tupate amani, kwa sababu kama cha kwanza ni kupata amani, mbona hicho ni cha kwanza na ni kikubwa.
Ni cha kwanza kikubwa sana. Amani ni kitu muhimu sana katika maisha.
Yeah. Kwa sababu kweli umenifurahisha, labda kabla hatujamalizia niseme ni kweli hata sisi kwenye kufahamiana ni sawa na mimi naweza nikasema hivi na kufahamu na nakujua as a best friend.
Yeah.
Hata sasa hivi nikitaka kusema kwamba ngoja nimuombe Rebecca hivi, kuna range ya amount of money ambayo naweza nikakuuliza na nikawa niko sure kwamba nitaipata, lakini ukaona nimekurupuka tu, nimekuja kwa sababu oh, we are close, we are nini, nikakwambia Rebeka, hebu niwekee 200,000 hiyo pound, si utajua huyu leo yuko out of her mind.
Hayuko hayuko no. Au ulifikiria shilingi? Naweza nikafikiria labda unaomba shilingi.
Exactly. Unaweza ukaniuliza una maana kwenye akaunti ya Tanzania, umeona eh? Au kwenye M-Pesa, kwa sababu unanijua na kujua, umeona? Na ndio maana nasema hivi, faida nyingi za kumjua Mungu, utajua hata vitu gani vya kuuliza. Na wengine unakuta anaenda kwa Mungu kama vile anakuja kwangu kwa kufikiria kwamba na mimi niko limited.
Na ndio maana Joy Joy umeongea kitu kizuri, ndio umenikumbusha ule mstari anaposema ndio maana mpati mnaomba kwa sababu hamjui kuomba. Umeona? Kwa sababu sasa humjui mtu vibaya.
Mnaomba mpati kwa sababu mnaomba vibaya.
Kwa sababu humjui mtu, ndio hivyo ulivyotoa huo mfano. Ni kama mimi nije kwako, ni mtu aje kwako aanze kukwambia Joy, naomba bia mbili.
Yeah.
Umeona? Huyo mtu atakuwa kujui kwamba nyumbani kwa Joy kuna bia.
Yeah, kabisa. Itabidi hapo mwenyewe ajiongeze, ajitoe mwenyewe aende huko kwa sababu anajua hawezi kupata kitu kama hicho.
Aje
It's true. Kwa hiyo kwa kweli Mungu atusaidie kwamba tusije tukawa tunafikiria tu kwamba namfahamu Mungu, oh, nafahamu kitabu chake.
Yaani tusiridhike na kusema kwamba yani mimi nasemaje, kila wakati pana room for improvement ya kumjua Mungu, kujua mapenzi yake, kujua anataka nini.
Yeah.
Yani tunaenda glory from glory to glory to glory. Tusiridhike mahali ambapo tupo na Mungu.
Yeah. Amen.
Yeah.
Basi tunaomba mtakaposikia, jamani, jaribuni kusambazia na wengine, usiache kushare, like, comment, au kama kuna kitu kingine ambacho unataka kuongezea, ongezea hapo chini, na Mungu akubariki.
Amen. Amen. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.